Sana Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, mzee wangu baba yangu Mzee Lukuvi, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maji na mazingira, mzee wangu Mzee Kiswaga, ukiwa pamoja na makamu mwenyekiti wa kamati yetu, lakini pia na wajumbe wote wa kamati yetu ya maji na mazingira, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya EWURA, penda nitambue uwepo wa katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Injinia Mwajuma, lakini pia niweze kutambua uwepo wa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais mazingira, lakini pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wa EWURA, lakini pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wa ZURA pamoja na viongozi wote meza kuu, lakini pia nitambue management ya Wizara ya Maji, wakuu wa taasisi wote, management na wafanyakazi wa EWURA, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, viongozi wote wa dini, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuendelea kutujalia afya njema na kukutana hapa siku ya leo tukiwa wenye siha njema. Aidha ni kushukuru sana na utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika kongamano letu hili la usafi wa mazingira. Tumpigie makofi mengi sana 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 sana. Lakini pia ni kushukuru wewe binafsi kwa kukubali kuja kumwakilisha mgeni wetu rasmi hasa katika kongamano letu hili wetu muhimu sana. Kwa kweli mimi nimefarijika sana na nitumie nafasi hii kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kukupa nafasi hii muhimu sana na nyeti sana. Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako ya kazi. Pigeni makofi mengi sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyoelezwa hapo awali, hili ni kongamano la kwanza la kitaifa la usafi wa mazingira kufanywa na EWURA. Nawapongeza sana EWURA kwa kuandaa kongamano hili ambalo limewakutanisha wadau mbalimbali ili kujadili namna ya kuimarisha utoaji na usimamizi wa huduma ya usafi wa mazingira katika miji yetu. Idadi kubwa ya washiriki ninayoiona hapa leo inatosha kueleza kuwa tutakuwa na tafakari yenye matunda mengi kwa kubadilishana mawazo, uzoefu, changamoto na njia ya kusonga mbele ya jinsi ya kukabiliana na changamoto za usafi wa mazingira hasa katika maeneo yasiyo na mitandao ya maji taka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kongamano hili kama alivyosema mkurugenzi mkuu wa EWURA linaenda sambamba na uzinduzi wa mwongozo wa usimamizi wa huduma za usafi wa mazingira na tope kinyesi, ukiwa kwa lugha ya Kiswahili pamoja na mfumo ulioboreshwa wa uwasilishaji wa taarifa za mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira MAJIS. Naipongeza sana EWURA kwa kuandaa mwongozo huu ambao utasaidia mamlaka za maji na wadau mbalimbali katika usimamizi wa huduma za usafi wa mazingira na tope kinyesi pamoja na kuboresha mfumo wa MAJIS ili kujumuisha taarifa za usafi wa mazingira. Naomba kutumia fursa hii kuzikumbusha mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira nchini kuhakikisha zinazingatia matakwa ya mwongozo huu ambao pamoja na mambo mengine unaweka misingi, mipaka, wajibu na majukumu ya utoaji wa huduma na udhibiti wa usimamizi wa tope kinyesi unaofanywa na mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira. Ni vyema mnyororo wa huduma za usafi wa mazingira unaohusisha kukusanya na kuhifadhi, usafirishaji, udhibiti na utupaji au matumizi ya tope ya kinyesi ukazingatiwa ili kulinda mazingira yetu na afya za wananchi. Tukumbuke usafi wa mazingira ni muhimu sio tu kwa maisha na afya ya watu, bali pia kwa kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, umaskini na kufikia malengo ya maendeleo endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla usafi wa mazingira unahusisha masuala mengi, likiwepo suala la usimamizi wa ubora wa maji taka na tope kinyesi.
Usimamizi huu ni muhimu katika kudhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla. Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Afya imeendelea kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira. Kupitia kampeni hiyo, elimu kuhusu umuhimu wa usafi wa mtu binafsi imeendelea kutolewa na vyoo vya mfano na miundombinu ya kunawia mikono imejengwa kwenye shule na zahanati. Kampeni hiyo imekuwa na matokeo chanya ambayo kwa sasa zaidi ya 97% ya wananchi vijijini wanatumia vyoo vya msingi. Ni malengo yetu kuhakikisha tunafikia 100% ya wananchi wa vijijini wanaotumia vyoo vya msingi. Niseme wazi kuwa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan tutahakikisha malengo ya utoaji wa huduma ya usafi wa mazingira yanafikiwa, kwani hii ni ajenda yake, na ndiyo maana katika mwaka ujao wa fedha 2024/25 Wizara ya Maji imetengewa fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya uondoshaji maji taka katika miji mikuu ya mikoa, miji mikuu ya wilaya na miji midogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, usafi wa mazingira ni ajenda yetu sote. Hivyo nikiwa waziri mwenye dhamana ya sekta ya maji, naomba nikuhakikishie kuwa tutashirikiana na wadau wote kuhakikisha usafi wa mazingira unakuwa shirikishi na unapewa kipaumbele. Baada ya kusema hayo machache, naomba nikukaribishe Mheshimiwa mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kutufungulia rasmi kongamano hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.